Ayubu mimi namjua ni mtakatifu. Yaani kama Yesu anajua wewe ni mtakatifu, maana yake atakung'ang'ania, atakulinda mpaka dakika ya mwisho, atakupigania na watu wasikutishe. Mke wake akamwambia, Bwana we, namna hii haikai vizuri. Sijui alikuwa anasikia harufu mbaya, maana mwanaume yuko jalalani kila siku anajichukua vigae anaanza kujikunia na vile vinani magunzi ya mahindi anaanza kujikunia, maana yake upele na hii imekaa ndani, imekaa vibaya kama vile mtenda dhambi. Watu walisema, ndugu yangu, watu wanaweza kusema, na hata watu wa karibu yako wanaweza wakasema. Naomba Mungu akusaidie, hata wakisema wewe usishughulike. Mke wake akamwambia hivi, unajua katika marafiki wote walioko duniani hakuna rafiki anayezidi mke wako, mume wako. Huyo ndo rafiki yako. Wengine wote wabishi, wengine wote watatu, wengine wote wanaweza kukimbia, hata mtoto uliyezaa anaweza kukimbia, lakini mke wako anaweza akabaki na wewe wakati wowote kwa sababu ya viapo na muunganiko wa kimungu ambao. Sasa mke wake akamwambia Ayubu, sasa umefikia pabaya mwanangu. Ayubu, umefikia pabaya mwanangu. Wewe ni mwanao kabisa. Sheria ipo, tukana Mungu ufe. Akamwambia we mwanamke mpumbavu wewe, tupate mema tu kila siku, tusipate na mabaya pia. Acha tupate mabaya, acha tupate mabaya. Tumepata mema miaka yote. Siku moja nilimwambia mwanamke, mke wangu tulikuwa tumekula matembele mwezi mzima na ugali wa mkopo. Tumekula matembele. Wale tunajaribiwa na Freemason, tulikula matembele kama miezi mitatu hivi. Alafu matembele Yesu akununua ya kulipa na yenye chumvi. Tulikula sana mimi na mke wangu. Tulikula. Sasa nyumbani kulikuwa na wageni. Wageni hawatoki. Yaani wageni wanakubali kula na wenyewe matembele. Halafu hayo matembele nilialia huku huku. Kwetu matembele haikuwa hayapo. Eti bwana matembele, ulizaliwa kuna matembele kwetu. Hakuna, ila yapo sasa hivi matembele. Aise, kati ya vitu ambavyo nilikuwa sijawahi kuwa nimelia Dar es Salaam ilikuwa ni mlenda na matembele. Ndio nimelia huko. Kwa sababu mimi nilizoea majani ya maboga na majani ya maharage na hata ya kunde sikuwa nakula. Ya kunde tumealia huku. Eti bwana tumealia huku. Lakini huku ni matamu nakwambia. Matembele mpaka mchuzi wake unakunywa. Mnaona bwana? Hii sasa tumepika. Lakini tunamtukuza Mungu, tunamsifu Mungu. Tunapika ila hela ya kuweka mfukoni hatupati, lakini hela ya kujengea kanisa ndio inakuja nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Yaani hela ya kujenga kanisa ile ilikuwa inakuja nyingi sana. Ndiyo tukajua kwamba kumbe Mungu ni wa kuabudiwa. Mungu ni wa kusifiwa. Mungu ni wa kunini? Wa kuinuliwa. Wewe muinue Mungu katika shida zako zote, katika taabu zako zote, mweke Mungu mbele. Si kwamba hata ilikuwa inatokea kwamba nisingekuwa na cha kuuza. Nilikuwa nao vitu vingi vya kuuza. Nilikuwa na mashamba sijui matano ambayo ni zaidi ya heka moja moja, zaidi yako sehemu tofauti. Na nilipompiga shetani, shamba moja niliuza milioni 12. Piga shetani, niliuza mashamba kama matatu hivi. Mawili milioni 12.5, milioni 25, moja milioni 7.5. Jumla 30 na ngapi? Zote zimeingia humu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani hapa tukikanyaga, niwaambia usivue viatu. Kwa unapomtukuza Mungu, uhakikishe mahali popote ambapo Mungu anatajwa panainuliwa. Mahali popote ulipo unamuinua Mungu. Uhakikishe kila kitu. Ndio maana kwenye mambo ya utoaji mimi hata siwezi kufanya vikao vya utoaji. Ni labda nikuhamasisha tu wenzangu, jamani, kinatakiwa kitu fulani, lakini katika zunguka yangu nikitembea nikaona kitu kule mjini, nikaona hicho kitu, nikiangalia kwenye simu yangu nikaona zimeingia, zimo, na nachukua kitu kitu nampa. Alafu sifiki na dai mtu. Bwana tusaidiane hiki kitu na hamna. Hakuna. Kwa nini? Sinamjua. Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, namjua.
Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Namjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua, namjua, namjua
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa
aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ningeweza kuimba, najua na mimi mwimbaji. Sasa nikwambie kitu. Ukitaka watoto wako wakuwe vizuri, ukitaka upate mke mzuri, ukipata uwe tajiri, ukitaka ubilionea, hamna haja ya kuwekewa mikono eti uwe bilionea.
Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Mathayo 6:33. Hebu soma pale. Yaani mkitaka sasa, kama wewe sasa umekubaliana na hayo mambo yote ya kumtukuza Mungu, na hayo mambo yote ya kumuinua Mungu, na mambo ya kumsifu Mungu, hayo mambo yote Mungu anakupa. Soma Mathayo 6:33, maneno ya Yesu.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake
Bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote, magorofa, majumba, kila kitu utazidishiwa.
na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Bwana asifiwe. Jamani, ni vigumu hivyo? Hivyo ni vigumu. Si mimi naviweza, wewe unaviweza, watu wote wanaviweza. Labda wakati mwingine wazazi wangu au wazazi wetu wangesema sisi ni maskini wakati ule na nini, lakini kwa sababu sisi tuliwapoza. Hebu jaribu kumpoza baba yako au mama yako, mwambie usikonde kwa ajili ya fedha, mimi nitazitafuta na nguvu. Bwana yuko karibu na mimi. Wanaume mpo? Vijana wa kiume mpo? Wazazi wasifike mbali wakaanza kulalamika wale wakati wewe upo. Wewe jitafute kanuni ya kutajirika. Yaani Mungu na wewe, connection ya Mungu na wewe. Ili Bwana unapokuwa unamuinua wewe, Bwana naye anainua vitu vyako. Bwana asifiwe sana. Kanuni iliyopo, Bwana ukimuinua Mungu juu, ukamuinua Yesu juu, na Yesu naye anainua vitu vyako, maisha yako, kazi zako anaziinua.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Yesu alisema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Kumbuka sio Buda, niamini na mimi Yesu. Nyumbani mwa Baba kuna makao mengi. Yaani hakuna mwanadamu anayeweza kusema hivyo. Hakuna. Jamaa, wakati naanza kazi hapa ilikuwa moto. Walijitokeza watu kama wawili hivyo watatu, wakasema hivi, sasa mchungaji Buda.